الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439، katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Katika kikao kilichopita tulianza babu min ashirki an yastaghitha bighairi Allah au yad'u ghayrahu, mlango ambao wazungumzia aina katika aina za shirki waliyadhu billah zinazomtoa mtu katika Uislamu. An yastaghitha bighairi Allah, kuomba msaada wa kuondolewa katika shida katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba asiyekuwa Allah amuondoe katika shida, au akamuomba asiyekuwa Allah katika hali yake ya kawaida. Yote haya ni katika shirk akbar inamtoa mtu katika Uislamu. Tulisoma dalili ya kwanza aliyotaja al-Imam al-Mujaddid, aya suratu Yunus, wala tad'u min duni Allahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Na leo biidhnillahi ta'ala tutakwenda kwenye dalili inayofuata, nayo pia ni katika suratu Yunus. Qala wa qawlihi wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya 107 ya suratu Yunus asema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na Allah subhanahu wa ta'ala akikugusisha madhara, akitaka upatwe na madhara, fala kashifa lahu illa hu, basi hapana wa kukuondolea wewe madhara hayo isipokuwa yeye peke yake. Wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akikutakia khairi basi hapana awezaye kurudisha fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala akazizuia. Yusibu bihi man yasha'u min ibadi, huifikisha kwa amtakaye katika waja wake. Wa huwa al-ghafurur rahim, na yeye ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska ay yusibka, Allah subhanahu wa ta'ala akikugusisha wewe madhara, akakupata kwa madhara, bidhurrin bifaqrin au maradhin au ghairi dhalika min anwa'i ad-dhurr, kwa madhara ya aina yote, ufakiri, magonjwa na mambo mengineyo yanayojulikana kama madhara. Fala kashifa ila rafi'a, hakuna anayeweza kukuondolea illa hu. Wa in yuridka bi khairin, na Allah subhanahu wa ta'ala akikutakia khairi, fala radda li fadli ila dafi'a, Hakuna anayeweza kuizuia ile khairi isikufikie wewe. قال العلامة الفوزان: المعنى الإجمالي للآية. يخبر تعالى أنه المتفرد بالملك والقهر والعطاء والمنع والضر والنفع دون ما سواه. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza na kutupa habari katika hii aya kuwa yeye ni peke yake katika ufalme na nguvu, kutoa na kuzuia, kudhuru, kunufaisha, hakuna yeyote isipokuwa yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. فيلزم من ذلك أن يكون هو المدعو وحده المعبود وحده دون غيره ممن لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا فضلا عن أن يملكهما لغيره. Kwa hivyo ikawa yalazimu kuwa awe yeye peke yake ndiye atakayeombwa na kuabudiwa peke yake, pasi na yeyote mwingine ambaye hajimilikii nafsi yake madhara wala manufaa, wachana na kuvimilikia hivyo kwa mwingine asiyekuwa yeye. Viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala vyote, wawe ni malaika, wawe ni mitume, wawe ni watu wema, mawalii, hakuna yeyote ambaye ajimilikia nafsi yake manufaa wala madhara, bali mitume wa Allah walikuwa wakitumilizwa na katika yale wanaoyatangaza, qul inni la amliku li nafsi naf'an wala darran illa an yasha Allah, sijimiliki nafsi yangu manufaa wala madhara. Na mtu akikwambia kuwa mimi sijimiliki nafsi yangu manufaa wala madhara, usimpelekee majanga yako ukamwambia sasa mimi nataka unifanyie hili na lile. Yeye mwenyewe hajimiliki nafsi yake, ashakwambia. Ikiwa ni manufaa, basi angelikuwa wa kwanza wa kumfaa nafsi yake, na ikiwa ni kukuondolea madhara, mwanzo kabisa angeanza kujiondolea madhara ya nafsi yake. Na hapa ndio utaona ujinga wa wengi katika wale wanaokwenda kwa hawa waganga wanaobandika vibao vyao vya biashara bila ya vibali vya kaunti yao mabarabarani, hubandika vibali vyao, yani advertisement zao za biashara, wakaandika pale cheo kupata kazi, wakaandika pale sijui mambo gani, yani wakaandika vitu vingi ambavyo ni uongo, hawezi kufanya. Sasa ikiwa ni cheo atakupandisha wewe, si awe yeye meneja mwanzo? Angekuwa yeye meneja, akal share meneja wa waganga, lakini ni mtu duni thamani, hana chochote, hana anachomiliki ye mwenyewe, ategemea wajinga waje kwake ndio awadanganye, awatapeli, kisha ale katika kile atakachokipata pale. Lakini ukamwona mtu mzima aenda pale ili apate kupandishwa cheo kazini, basi atapewa kigongo ambaye hicho kitia mfukoni. Ukiona ule bosi we kibinyebinye tu, na mzima mtu na akili yake, akachukua kigogo kikubwa hivi akakitia mfukoni, ukamwona tembea na vigogo, utafikiri watoto wadogo, yani okota okota vigogo. Na akimwona bosi naye hana haya pia, atia mkono mfukoni, abinyamija kigongo. Ah, kigogo utakupandisha wewe cheo. Mwanzo angepanda cheo huyo mganga aloko huko pale alipo taabani hali yake, hajimilikii nafsi yake madhara wala manufaa, fadlan an ghairihi. Kwa hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala mwenye uwezo wa kila kitu. Ikiwa ni wa kuombwa aombwe nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake subhanahu wa ta'ala. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لابن عباس إذا سألت فاسأل الله, ukiomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. قال حفظه الله: مناسبة الآية للباب Anna fiha bayana istihqaqi llahi lilibadati bidduai wa nahwihi. Katika hii aya ili yani muallif kuiweka katika mlango huu kwa sababu hii aya ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala abainisha kuwa yeye ndiye anayestahiki ibada zote, na dua kwa mfano ni katika ibada na nyinginezo katika ibada. Wa anna duaa ghairihi shirkun, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk, li'annahu la yanfa'u wala yadhurru, kwa sababu kile unachokiomba hakikunufaishi wala hakikudhuru, hakikunufaishi na chochote wala hakikudhuru wewe na chochote. Kwa hiyo usijisumbue kaenda mpaka katika kaburi la mtu fulani umuitakidi kuwa ni walii, ukaanza kumuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakumiliki wewe manufaa wala madhara. Na kama mkweli mwambie atoke pale alipo, mwambie nani una raha kukaa ndani ya kaburi kule kwenye michanga yako juu yake na nini, si ana dhiki kule ndani, atoke basi kama mkweli, aanze kujimilikia nafsi yake manufaa na madhara mwanzo. Ikiwa hawezi basi na wewe pia hawezi kukufanyia chochote, hakuna khairi utaipata pale. Wataka chochote elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ma yustafadu min al-aya, awalan wujubu ifradi Allah ta'ala bitawhid al-uluhiyya litafarrudihi bitawhid ar-rububiyyah, wajibu wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, tauhid al-uluhiyya, ibada zote uzifanye kuzielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mlezi mtendaji kazi. Ikiwa yeye ndiye aliyeumba, yeye ndiye anayetoa riziki, yeye peke yake ndiye anayenufaisha na kudhuru, kwa nini uelekee kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala? Na la kushangaza hili hawapingi wanadamu, kuwa anapoulizwa nani aliyekuumba asema ni Allah, nani anayekupa wewe riziki ni Allah, nani anayehuisha na kufisha Allah. Tayib, waelekea kwa nini kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala? Na Allah ndiye mtendaji kazi wa yote haya, ndiyo Mola wako mlezi aliyekuumba. Kwa nini tena upelekea ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo kuna uwajibu wa kumpokesha Allah katika ibada, kwa sababu yeye peke yake ndiye mtendaji kazi. Kuna habari kubwa baina ya wanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Yeye aumbe, yeye atoe riziki, yeye awafanyie kila kitu, kisha wamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wapeleke ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo mazito siku ya Kiyama, mwanadamu anayefanya shirki atayabeba. Nasallallahu alafiyata wassalam. Thania, butlanu duai ghairi Allah li'ajzihi an naf'i man da'ahu wa daf'i ad-durri anhu, ubatili wa kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kumnufaisha anayemuomba, na pia hana uwezo wa kuzuilia madhara yasimpate yule anayemuomba. Ndio pale wanapoulizwa, in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri, hayo masanamu mnayoyaomba, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atanitakia madhara, wataniondolea madhara? Au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmati, au Allah subhanahu wa ta'ala akataka kunifungulia rehma zake, waweza hao kuzuia rehma zake? Qul hasbi Allah, nimetosheleka na Allah subhanahu wa ta'ala, atanitosheleza na kila kitu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni batil kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hamiliki kukunufaisha wala kukudhuru vile atakavyokuwa.
Cheo atakachokuwa nacho maadamu ni kiumbe hawezi kukudhuru wala kunufaisha. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atangaza na kusema qul la amliku li nafsi naf'an wala darra fadlan an ghairihi. Yeye mwenyewe aambiwa atangaze kuwa sijimilikii nafsi yangu madhara wala manufaa. Mimi nashangaa hizi aya zilivyokuwa wazi. Wallahi mimi nimemsikia mtu, lau kama nitaambiwa nitasema ni uongo. Wajua tukizungumza hii tauhid, kuna watu wengi wamepinda katika tauhid. Wengi katika awamu hawajui, maskini wapotezwa wengi sana kwa kutofahamu, na wale wanaowapoteza wajua kusoma Qur'an, si ati hawajui. Kuna mmoja namsikia mimi amjibu mwenzake anayemwita Wahabi, lakini ni mzushi kama yeye, mzushi kama isipokuwa yeye yuko more concentrated ile uzushi wake kuliko ile mwingine, ile kidogo kuna dilution katika uzushi wake. Lakini amwambia yule eti kwenye video hivi naona, na ni mtu hapa hapa, yani Kenya hii, mimi nasema mtume yuwadhuru na yuwanufaisha. Yani bikulli jur'a, pale alipo mtume sallam yuwadhuru na yuwanufaisha, si pale alipo, alipokuwa hai Mtume Muhammad sallam asema qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, mimi sijimilikii nafsi yangu manufaa wala madhara, sijimilikii nafsi yangu manufaa wala madhara, illa ma sha Allah, Allah analotaka atanifanya subhanahu wa ta'ala. Na hili lipo hata katika maisha ya Mtume sallam. Mtume sallam katika vita wa Uhud alivunjwa meno, aliwekewa mashimo, hajui ghaibu, akakanyaga ndani ya shimo, akaanguka ndani ya shimo, alayhi salatu wassalam. Haya yote yalimpata Mtume sallam kwa sababu hajui ghaibu alayhi salatu wassalam, wala hajimilikii nafsi yake manufaa wala madhara. Na hili jambo halijashukisha cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali anayesema amiliki madhara na manufaa amempandisha cheo cha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Amempandisha cheo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Fatima, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwita binti yake Fatima binti Muhammad, salini min ad-dunya ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a, niombe katika mali yangu hapa duniani unachokitaka, wewe ni binti yangu, lakini sikumiliki chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fanya amali zako. Sasa Fatima binti yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia hivyo, waja wewe watoka huku kwetu ndio na lazima mimi nitayamiliki manufaa na madhara. La, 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 la. Hakutufundisha hivyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na wengi katika watu ndio wakapokonywa itikadi zao kwa sababu ya walinganizi waovu kama hawa. Kisha ukisimama wewe dhidi yao kwa upotofu waliokuwa nao na upotoshaji wanaofanya, kuna baadhi ya watu bwana, wajua lazima hikma. Hikma hawa watu ni kutandika, sio bakishi. Hiyo ndio hikma. Usiwe the youth. Na mimi nikizungumza diatha, watu wengi wafikiria yule the youth kwa mke wake, kwa binti yake. Kuna watu wana diatha diniya, wana udayuth wa kidini, bimaana dini ya Allah yaweza kuguswa na kuharibiwa na yeye habari ana. Tena aweza kuketi na mzushi kama yule akacheka naye, ana neno kabisa. Waona maduati uteta, lakini wakikutana bwana wasikizana, nyi wafuasi ndio mwateta tu hivi. Sisi tuanza na wao na wafuasi pia wafuata hao walinganizi. Sisi tuangalia hao walinganizi, wale awamu masakin wapotezwa, wale tutawavuta polepole tuwaeleze haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini uchungu uko kwa mtu ambaye yuwajua kisha apoteza umma, awaingiza umma kwa makundi na makundi katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hii tu ni dini ya Uislamu, hii ni dini ya Uislamu. Ikiwa kuna wakati kuna haja ya watu kufundishwa tauhid ni sasa, wallahi alazim. Yani waweza kuona watu wenda kila siku, wenda wenda wenda, mtu yuwafa katika kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Huyo ni gone case, ashakwenda huyo. Yani waondoka hapa, ondoka na dhambi ya shirk, ushakwenda. Nasallallahu alafiyata wassalam. Qala rahimahullah ta'ala wa qawlihi fabtaghu 'inda Allahi ar-rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Takeni riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa'buduhu, na muabuduni yeye peke yake, washkuru lahu, na mshukuruni yeye subhanahu wa ta'ala, ilayhi turja'un, kwake yeye ndiyo mtarudishwa. Fabtaghu, ibtaghu yani tulubu, ombeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala riziki. Wa'buduhu ay akhlisu lahu al-ibada, mtakasieni Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Wa huwa min atfi al-'am 'ala al-khas. Mwanzo nitaja khas, fabtaghu 'inda Allah ar-rizq, na kule kutafuta kwa Allah rizq ni katika nini? Ibada. Lakini kisha akaleta am, wa'buduhu, na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa inna ibtigha'a ar-rizq 'inda Allah min al-ibada. Washkuru lahu i'tarifu bi ni'matihi, mukiri na kukubali neema Allah alizowapa. Waf'alu ma yajibu min ta'atihi watruku ma'siyatahu, na mfanye kile ambacho ni wajibu juu yenu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
اللهم استحفظ
Oh, jazakallahu khairan. Ithbatu al-mashi'ati lillah, misahau. Barakallahu fik. Turudi nyuma kidogo. Kuna faida ya tatu hapo na ya nne nimesahau. Ithbatu al-mashi'ati lillahi subhanahu, kuthibitisha mashia, yusibu bihi man yasha'u min ibadi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala anachokitaka atakifanya. Rabi'an, ithbatu sifati al-maghfirah war-rahma lillahi subhanahu ala ma yaliqu bijalalihi, kuthibitisha sifa mbili, sifa ya maghfira na sifa ya rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na yeye. Turudi huko tena. Wa qawlihi fabtaghu 'inda Allahi ar-rizqa washkuru lahu, kisha mwisho akasema ilayhi turja'un, ay turja'una yawm al-qiyamati fayujazi kulla 'amilin bi'amalihi, mutarejea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, na atamlipa kila mwenye kufanya amali kulingana na amali yake. Na mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala akiwakumbusha watu kuhusu masala ya tauhid na mambo muhimu kama haya, mwisho huwakumbusha kuwa watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili hili jambo liwe katika akili ya mtu daima kuwa utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika watu wamejisahau, wengi katika sisi tumejisahau kuwa iko siku tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa kumbusha ilayhi turja'un. المعنى الإجمالي للآية. قال الشيخ الفوزان: يأمر الله سبحانه بطلب الرزق منه وحده لا من الأصنام والأوثان. Allah subhanahu wa ta'ala amrisha kuwa aombwe yeye riziki peke yake, wala sio masanamu yanayoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ifradihi bil ibadati, kumpokesha Allah katika ibada. Wal-i'tirafi bi ni'amihi allati asdaha ala ibadihi, na kukiri neema ambazo Allah amezifikisha kwa waja wake. Wa sarfiha fi ta'atihi wal-ibtiadi an ma'siyatihi, na zile neema kuzielekeza katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wako katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala akiwaneemesha zile zile neema wazitumia katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa zitumieni neema hizo na muzielekeze katika taa, wala sio katika maasi. Thumma yukhbiru anna al-masira ilayhi, kisha Allah atupa habari kuwa marejeleo ni kwake yeye tu.
Nenda utakapokwenda utarejea lazima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayujazi kulla amilin bi'amalihi, atamlipa kila aliyefanya amali kulingana na amali yake. Fayajibu ala al-abdi an yahsiba lidhalika hisabahu, ni juu ya mja sasa akae chini apigie hisabu siku ile atakaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unalotaka kulifanya katika amali, piga mahesabu siku hiyo utakaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Piga hesabu. Ukitaka kuzungumza neno, piga hesabu kuwa kuna hesabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbuka utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakulipa kulingana na amali yako uliyoifanya. Munasabatu al-ayati lilbab أن فيها وجوب إفراد الله بالدعاء والعبادة والرد على المشركين الذين يعبدون غيره. Munasaba wa hii aya kuwekwa katika mlango huu ni kuwa ndani yake mna wajibu wa kumpwekesha Allah katika dua na ibada na kuwarudi washirikina wanaoabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-aya. Awalan qala wujubu du'a Allah wahdahu wa talab ar-rizqi minhu, wajibu wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kutaka riziki kutoka kwake peke yake. Hakuna mwanadamu yoyote anayetoa riziki, na lau kama binadamu angelikuwa yeye ndio atoa riziki, basi tungelala wengi na njaa, wengi sana. Qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Allah asema lau kama ni nyinyi ndio mamiliki funguo za rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, yani mkapewa sasa riziki hii ndio matoa, idhan la amsaktum, mungezuia khashyata al-infaq, kwa kuogopea kutoa. Wa kana al-insanu qatura, mwanadamu ni bakhili mno, penda kuzuia. Lau kama ni yeye ndiye anayetoa riziki, basi tungelala wengi na ndaa. Ukikosana naye tu kidogo, wewe kesho uli wewe mwanzo wiki nzima mimi sikupi kitu wewe. Nenda kwenye nini unataka kwenda, utanifanya nini wewe? Hupewa cheo tu mtu cha askari alinde labda mahali fulani, na akakuonyesha ubabe wewe hujauona, akakuonyesha ubabe wa hali ya juu kabisa. Si mimi ndio niko in charge hapa, kwa hivyo mimi nitakuonyesha. Kefu huyu angepewa riziki huyu, kungelala salama watu? La wallah, binadamu bakhili sana. Wakana al-insanu qatura, kwa ushahidi wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, azuia sana huyo ni mwanadamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, wa in min shay'in illa indana khazainuhu, hakuna chochote isipokuwa Allah ana khazina nyingi sana zake, nyingi mno. Na ndio maana kuna maswali sasa hivi ukijiuliza huwezi kupata majawabu mengi sana. Ukajiuliza wewe kila siku mwala samaki, wale samaki haweshi baharini, tani ngapi za samaki zaliwa kwa siku hapa ulimwenguni? Mwala mtele ni kilo ngapi kwa siku? Usiangalie kwenu tu hapa, angalia ulimwengu mzima. Ushasikia kuna siku sasa chakula kimekwisha, hakuna tena kula duniani? La, kila siku Allah subhanahu wa ta'ala iwatoa. Tayib, kwa nini umuombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala riziki wakati Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutoa riziki? Fabtaghu 'inda Allahi rizqa. Na ndio pale nasema wale wanaotaka kupandishwa vyeo makazini, eti enda kwa mganga, mganga akupewe riziki, na yeye mwenyewe atafuta riziki kwa ujinga kama wewe. Yani wewe ndio yeye akupewe riziki, sio? Utafinya hicho kibao wewe kama ambaye ni alam ya gari, wewe finya finya hivi wala upande cheo. Mara ukishtuka ungunduliwa na mairizirizi wafukuzwa kazi. Ah, hatuandiki kazi waganga hapa, huyo afutwa kazi. Kwani wangapi washafutwa makazi katika nchi za Saudia kule na wapi? Ati ankwenda na iliki zake sijui karafuu, amedanganywa zitie huku hii kitia huku kitia huku, kivaa hii mambo yatakuwa mazuri, ashikwa aregeshwa kwao na karafuu zake. Huyo rejea kwenu huko, anuka karafuu. Wewe ushawasikia pita katika zile Majumba ya waganga waganga haya, ukipita pale utashangaa shekh, kuna harufu mbovu kweli kweli. Sasa mwanzo anza kuondoa hizo harufu mbovu katika nyumba yako wewe, kwanuka kweli kweli, na ukiingia ndani kwa tisha, amebandika bendera bendera, sijui za rangi ya green, za rangi ya red, za rangi ya black, blue, sijui wa nchi gani mganga huyo, maana na bendera nyingi kweli mle ndani. Kisha wewe waingia pale, una lolote wewe, akwambia wewe una mnyama mkubwa kichwani, wamuona wewe, wamuona wewe, hakuna anayemuona, yeye mwenyewe hajihisi kama na hilo jinyama unalizungumza wewe. Lakini hiyo ndiyo njia inayotumika katika kuwahadaa watu, njia yatumika hii katika kuwahadaa watu, wallahu almusta'an. Kwa hivyo uwajibu wa kumuomba na kutaka riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا وجوب إفراد الله بجميع أنواع العبادة، واجب وكمبكيش الله سبحانه وتعالى katika aina zote za ibada. Thalithan wujubu shukri llahi ala ni'amihi, wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali alizotuneemesha nazo. Alhamdulillah, tumshukuru Allah kwa neema zake, na hizo neema alizotupa ikiwa ni siha tuitumie katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Neema yoyote Allah aliyokupa ielekeze katika kumshukuru na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ameahidi kwa kusema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru na mimi nitawazidishia katika neema, atawazidishia katika neema zake. Rabi'an ithbatu al-ba'th wal jazaa, kuthibitisha kuwa watu watafufuliwa na watalipwa. Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Wama amru as-sa'ati illa kalamhi al-basar au huwa aqrab. Jambo la kiyama kusimama kwa Allah si chochote, ni kama upepesi wa macho tu, pap, kiyama hicho kishasimama. Au huwa aqrab, yani bal huwa aqrab, bali ni karibu zaidi kuliko upepesi wa macho. Subhanahu wa ta'ala. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, akisema tu kun, pale pale chao, namna anavyotaka yeye Allah subhanahu. Tayib, kwa nini uende kwa mwingine asiyekuwa huyu Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye aambia jambo kun fayakun? Wewe una shida gani wewe kubwa sana? Vile itakavyokuwa shida yako kubwa haiwezi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala, atakutatulia shida yako. Elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, annahu la tanafiya baina talabi ar-rizqi waliktisabi wa ibadati Allah wa anna al-islam fihi khairu ad-din wad-dunya. Hakuna mgongano baina ya mtu kuomba riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya kazi kuchuma. Pale unapofanya kazi na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie katika ile kazi unaoifanya milango yake ya riziki. Na pia hakuna mgongano baina ya mtu kutafuta riziki na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu ndani yake umekusanya kheri ya dunia na kheri ya akhira, kheri ya dini na kheri ya dunia. Falhamdulillah ala ni'mati al-islami was-sunnah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.